Asante. Mimi naitwa Emmanuel Agustino Muga. Mimi ni mgombea urais wa Tanganyika Law Society kwa hiki kipindi cha miaka 3, yani kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2027. Na nimepitishwa na kamati ya uchaguzi na kwenye rufaa, kamati ya rufaa ya uchaguzi, basi sikuonekana kwamba nina dosari, nikapita. Hata hivyo mwenzetu Boniface Mwabukusi alikatwa of course, na nilitamani kwamba awepo kwenye kinyang'anyiro ili nikishinda kweli ionekane kwamba ni uchaguzi ambao kila mtu ameshiriki na hakukuwa na sababu za yeye kuwa disqualified. Kwa bila shaka ameenda mahakamani na natarajia kwamba mahakama itatenda haki na huenda tukawa naye. Hayo ni ya mchakato. Sasa ningependa pia nijaribu kujizungumzia ili wapiga kura na Watanzania wajue kwamba nani anaenda kuongoza chama hiki cha wanasheria. Tuanze na elimu labda na uzoefu. Elimu ya msingi na sekondari nilisomea kule mkoani Kagera ambapo ndio nilizaliwa huko. Ilipofika mwaka 94 nilipomaliza kidato cha 4 nikafaulu na nikaenda Lindi sekondari kidato cha 5 na cha 6. Na sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa high school pale Lindi. Kukawa na changamoto ya walimu, nikahamia Ndanda. Ndanda sekondari ipo Mtwara kwenye njia inayokwenda Masasi. Nikasoma pale lakini nikaja nikafanyia mtihani pale Lindi sekondari. Kisha nikaenda chuo cha uandishi wa habari. Kwa sababu taaluma yangu ya kwanza ni uandishi wa habari. Actually nilidahiliwa mwaka 98 baada ya kumaliza form 6. Ila sikujiunga na chuo hicho kwa sababu wakati huo karo ilikuwa kubwa, ilikuwa 800,000, tena chuo cha serikali. Kwa hiyo nikakaa mwaka 99 nikajiunga na chuo cha uandishi wa habari, na bahati nzuri wakati najiunga kilikuwa kimeboreshwa. Kilikuwa kinafanya transition ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na mtaala ukabadilishwa ukawa miaka 3 na tukaletewa walimu kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo kozi ya uandishi wa habari ikawa imeboreka na chuo kikawa sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipomaliza mwaka 2002 nikapata pia fursa ya kwenda Denmark kusoma mambo ya radio, radio journalism, na nikafanya internship kwenye Danish State Radio na Television kwa muda mfupi. Nilirudi Tanzania mwaka 2003. Wakati huo BBC World Service, BBC hii ya London hii ilikuwa inatafuta mwandishi wa Kiingereza kwa ajili ya website, kwa ajili ya online yao, yani online journalism yao. Basi nikabahatika nikapata nafasi, nikafanya kazi kama correspondent wa BBC, online correspondent kutoka Dar es Salaam wa BBC. Nilivyotoka hapo nikapelekwa London actually kwa mafunzo online journalism. Nikakaa London nikifanyia huko kazi kwa muda. Nilivyorudi Tanzania hiyo mwaka 2024, Nation Media Group ya Kenya ikawa imekuja kuwekeza hapa, ikanunua gazeti la Mwananchi na wakaanzisha gazeti la The Citizen, wakawa wanatafuta waandishi wa Kiingereza. Basi mimi nikapata nafasi pale, nikaanza kama mwandishi mwandamizi, baadaye nikawa mhariri, lakini sikukaa sana. Mwaka 2006 nikaenda gazeti la serikali la Daily News kama mhariri pia, nilifika pale kama mhariri, na wakati huo nilikuwa nasoma sheria. Nilikuwa nasoma sheria kwa sababu nilikuwa nataka nije niwe mwanasheria. Mwaka 2010 nikarudi nyumbani Kagera, kulikuwa kuna redio ya jamii ambayo ilikuwa imeanzishwa na nilikuwa nataka mtu mwenye uzoefu na elimu. Nikaenda nikaianzisha, nikaitengeneza, nikatengeneza staff, vipindi, kila kitu. Nikarudi tena Dar es Salaam. Nikafanya tena kazi BBC, lakini BBC ilikuwa imeanzisha kama NGO yake inaitwa BBC Media Action. Nikapewa nafasi ya kuwa senior journalism trainer and mentor. Nikawa nazunguka nchi nzima kuwafundisha waandishi wa redio kuandaa vipindi vizuri vya kuwafanya watu wapate elimu ya resilience, yani ya kukabiliana na tabia nchi, kwamba kama wewe ni mkulima au mfugaji ujue kwamba hii tabia tulionayo ya nchi itabadilika. Kwa hiyo uweze kufanyaje kazi zako vizuri usiathiriwe na tabia nchi. Lakini hapo sasa nikawa miaka 10 sasa kwenye journalism na tayari nilikuwa nimeshakuwa wakili, nimeapishwa. Basi mwishoni mwa mwaka 2012 nikaacha kazi za journalism nikaanza kazi za sheria. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu ya nyuma.
Mpaka nakuwa mwanasheria mwaka 2012. Kwa hiyo nilivyoanza taaluma ya sheria nikafungua ofisi yangu. Kwa sababu nilikuwa na uzoefu, nikafanya kazi za sheria, na katika uzoefu sasa, uzoefu wangu katika uongozi mwaka 2019 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Chapter Convener. Basi nikakaa pale kwa muda wa miaka miwili ambapo tulifanya mambo mengi sana makubwa sana kwa mawakili. Tulitengeneza mentorship scheme kwamba hawa mawakili vijana wanaotoka law school hawawezi tu kuingia sokoni tu na kuanza kufanya kazi, inabidi mawakili wazoefu waweze kuwa mentor. Lakini pia tukatengeneza welfare scheme kwa mawakili na legal aid, yani kama mnavyoona kule Arusha pale kwamba mkuu wa mkoa akiita watu wenye matatizo, matatizo mengi ni ya kisheria. Kwa hiyo sisi tulitengeneza utaratibu hapa Dar es Salaam chini ya uongozi wangu wa kuwahudumia wananchi. Kwa miaka miwili tukaimaliza bila dosari na kwa mafanikio makubwa. Bahati mbaya chapter ikagawanyishwa gawanyishwa kwa sababu ambazo walikuwa wanazijua hao ambao waligawanyisha. Na baada ya hapo nikawa kwenye kamati mbalimbali za TLS. Kwa hiyo nikajenga uzoefu na uwezo wa uongozi. Sasa leo hii nimekuja tena kugombea nafasi ya urais. Na natumaini na naamini kabisa kwamba ninatosha kwa nafasi hii kutokana na huo uzoefu nilionao wa miaka 20, actually zaidi ya miaka 20 katika media na katika sheria. Hizi component zote zinaendana katika kutetea wananchi na katika kufanya kazi ya jamii. Sasa kuna watu wamezindua manifesto au ilani ya uchaguzi. Mimi nina point program kwa sababu huwezi kuwa na ilani ya uchaguzi wakati hatujatengeneza strategic plan. Nikishachaguliwa pale TLS tutatengeneza strategic plan, na hii strategic plan itatokana na mahitaji. Strategic plan tuliyokuwa nayo ni kama imeisha, ni kama imeisha ama imetekelezwa haijatekelezwa sijui, lakini imeisha. Kwa hiyo nikienda pale TLS tutatengeneza strategic plan mpya ambayo itaaksi mahitaji ya sasa. Itaaksi mahitaji ya sasa. Na shughuli zote zitatokana na hiyo strategic plan ambayo itaandaliwa baada ya kupata maoni yote ya wadau. Hilo ni la kwanza. Pili, kwenye kauli mbiu yangu ni kwamba natanguliza kitu kinaitwa value for money. Value for money maana yake anayefanya kazi TLS yoyote ni kwamba tutahitaji uweledi, sana sana waajiriwa weledi, lakini value for money kwamba sasa hivi tunaongezeka idadi, mawakili sasa hivi tumefikia 11,000 nadhani au 12,000 na vipato vinaongezeka, lakini hii hela tunaiona sielewi. Kwa hiyo tutaweka mfumo ambao utahakikisha kwamba mfumo wa fedha ambao pesa haiwezi kavuja, pesa haiwezi kapotea wala nini. Na hizi fedha za TLS zitafanya kazi ya TLS. Kazi gani kwa mfano? Moja, mentorship scheme itahitaji pesa. Lazima hawa mawakili wanaotoka law school, hawa mawakili vijana wawe mentored na senior advocates. Pili, kuna swala la maadili. Hivi sasa kama nilivyowaambia, nimetoka kwenye media. Kule kwenye media ilifikia mahali maadili yakakaa pembeni, waandishi wakawa wanaitwa kanjanja kutokana na utovu wa maadili, mambo mengi yanayoashiria utovu wa maadili. Sasa sisi tukifikia huko kukawepo na kanjanja, mawakili kanjanja, maana yake fani imekufa basi. Kwa hiyo na fedha nyingine zitatumika kuendesha mafunzo, lakini kusimamia hilo swala la maadili. Tatu, litakuwa ni swala la kutafuta fursa kwa mawakili. Kwa muda wa miaka 10 sasa sijawahi kuona tangazo la law firm kubwa ikitangaza nafasi za kazi kwa mawakili au shirika lolote likitangaza ni nafasi moja moja. Sasa tutafanyaje? Lazima tuweke mazingira mawakili waajiriwe, na anayetoa kazi nyingi ni nani? Ni serikali. Serikali inatoa kazi nyingi. Sasa bila serikali kutupa kazi sisi mawakili hatutaweza kuajiri. Kwa hiyo kutakuwepo na advocacy, lobbying kuhakikisha kwamba wigo wa kupata kazi unakuwepo. Tatu, tutaimarisha governance. Tutaimarisha governance. Tutatengeneza kamati za watu wenye ari na moyo wa kufanya kazi ili hizi kamati zisaidie TLS. Na kitu kingine ni kufanya kazi kwa utaratibu wa kisheria. Sisi ni wanasheria. Nimeona hapa nje kuna maji yamegorogeka, Na mtu anayesikia kinachoendelea ndani ya TLS, wakati sisi ndio kioo cha jamii katika masuala ya sheria, lakini tunaonekana kama kwamba tunaendesha mambo yetu kiholela bila kufuata sheria. Sasa sijui image gani tunaitoa huko nje. Kwa hiyo tutajaribu kufuata taratibu za kisheria. Malengo ya TLS yameainishwa katika kifungu cha 4 cha TLS Act. TLS ina wajibu kwa jamii, mahakama, serikali na kwa wanachama wenyewe. Kwa wanachama nawaambia kwamba masuala yenu nayafahamu vizuri, lazima tuyashughulikie, lazima tushughulikie masuala ya wanachama. Serikali, nimesikia huko nje kuna mtu kaniambia kwamba rais wa TLS tunahitaji rais anayefoka. Yaani rais ambaye hata akiwa kwake amevaa taulo asubuhi, akipigiwa simu na media basi ya comment, atoe tamko kuhusu hili na hili na hili. Mimi sitakuwa rais wa aina hiyo, na napenda niwaambie ukweli mawakili. Muundo wa TLS nafikiri unafahamika kwa mawakili na watu wote wanaosoma sheria kwamba rais wa TLS ni mwenyekiti wa Governing Council, baraza la uongozi, na wanaofanya maamuzi ni baraza la uongozi. Rais wa TLS hauna mamlaka ya kwako peke yako ya kuwa umevaa taulo nyumbani, unapiga mswaki, ukipigiwa simu basi una comment na kutoa matamko ambayo hajatokana na vikao vya Governing Council. Nafikiri hilo tuelewane kabisa. Lakini hii haimaanishi kwamba haitafanya kazi zake katika kuitetea jamii dhidi ya excesses za serikali au haitaangalia kwa umakini na karibu masuala ya wanachama wake. Kwa hiyo basi, ni mengi sana ambayo tutayafanya, lakini haya yote nisingependa kuwa mwongo, siwezi nikayasema hapa kwa sababu tutahitaji strategic plan, na hiyo strategic plan ndio itazalisha activities, na kupitia hizo activities ndio tutaweza kuijenga TLS, TLS inayopanuka na ipanuke na watu wenye uwezo. Kuna msemo wa Kiingereza kwamba no organization can grow beyond the height of its leader. Hakuna taasisi yote inaweza ikakua ikapita kimo kiongozi wake. Mimi nina kimo kabisa cha kuongoza TLS kwa uzoefu wangu nilioutaja na kwa exposure yangu. Kwa hiyo ndugu mwanachama, naomba kura yako ili tuweze kwenda pamoja kwa hii miaka mitatu 2028 mpaka mwaka 2027. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.